Iliyokuwa kubwa sana. Wengi katika kina mama wana ugomvi, lakini wataanza kuongea kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah wasamehe. Tusichukue muda, twende haraka haraka ili ufike ule muda ambao tuliopanga kumaliza, tushamaliza insha Allah. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha shekhe wangu mpendwa Sheikh Ismail Yusuf Mahmud hafidhahu Llahu taala waraa, na maudhui ambayo atakayezungumzia yeye, vipi tutaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu shekhe wangu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله عليه وسلم، أزكى صلاة وأتم سلام. فيا أهل الإسلام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الكلام كلام ربنا جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد رسول الله صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe wote. Na ninamshukuru Allah tabaraka wa taala shukurani ambazo ni mfano wa amri zake, na ninakiri ya kuwa waja ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza yeye Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyostahiki. Kwa nini? Kwa kuwa hawakupewa upewa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote ndiyo marejeo yetu. Tunashahidilia kwamba tukikiri kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah Ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie habibi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake hadi siku hiyo ya malipo. Tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa ukarimu, kwa rehma zake na fadhila zake, nasi atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa asubuhi, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa jioni, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa na shida, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa na faraja, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa mahala pasiri, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa mahala padhahir, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayo kufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, na ucha Mungu ndio ulikuwa wasia wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akazungumza aliyetakasika na kila sifa yenye upungufu, mwenye sifa zilizokuwa kamili, ndani ya kitabu chake kitukufu akasema: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa naishu fi Ramadhan, vipi tutaishi ndani ya mwezi wa Ramadhan? Walikuwa waja wema unapoingia na kuandama mwezi wa Ramadhani, wakiwambia marhaban bil mutahhari, karibu mwezi na mgeni mtakatifu tulikuwa tunakusubiria kwa hamu kubwa. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kufikia ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Wengine wakawa wanalia kwa furaha ya kuona jinsi Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua katika wengi kuwafikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka kwa yule ambaye anayejaliwa kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, hakuna neema iliyokuwa kubwa kama Muislamu kujaliwa kufikishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni yeye kuzitoa shukurani za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na shukurani zake hizo zimpelekee kuwa mwingi wa kujisogeza na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatembelea katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ambaye aliyeipokea al-Imamu Tirmidhi, wa huwa hadithun sahih, na ni hadithi iliyokuwa nzuri kabisa. Sikiliza maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam: idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unapoandama katika usiku wake wa mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala anawafunga mashaitani wote minyororo. Aliyefungwa si kwamba shughuli zake zote zimesimama, si kwamba hawezi akatikisika, bali Muislamu anaposikia maana kama hiyo anatakiwa kuwa mwingi wa kujikinga na shaitani, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na vitimbi na uterezi ambao shaitani anautumia katika kuwaterezesha waja wake, na huku akiwa mwingi wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha inafunguliwa milango Ya pepo. Muislamu anakuwa mwingi wa kujisogeza karibu na Allah, akikithirisha ibada tofauti za kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kufikia nafasi iliyokuwa ya juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghulliqat abwabu nar, na inafungwa milango yote ya moto. Falam yuftah minha bab, hautafunguliwa mlango wote muda wa mwezi mzima, milango ya moto imefungwa. Muislamu anaposikia maana kama hiyo, na yeye anajifungia milango yake ya kumsogeza ndani ya nini? Ndani ya moto. Unamkutana Muislamu alikuwa mkorofi, anaacha ukorofi wake. Unamkutana Muislamu alikuwa anachati na maneno, anazungumza maneno yasiyopendeza, anaacha maneno hayo. Unamkutana Muislamu wakati wanaposali tarawih yamebunda katika makona, au unamkutana mwanamama anazungumza na kumwambia mtoto wake, subiri watapotoa adhana nitakufuturu, umeshanichezea sana. Subhanallah, anashindwa kuelewa kuwa ni mwezi ambao milango yote ya moto imefanya nini? Imefungwa, na yeye ajifungie milango yake na sababu za kumuingiza ndani ya nini? Ndani ya moto. Faman zuhziha anin nar, atakayeiokoa nafsi yake kutokana na moto, faqad faza, atakuwa amefuzu na kupasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi wa kuokoa nafsi zetu kutokana na moto, kwa kuwa ni mwezi bora ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu chake kitukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'an. Muislamu anajiuliza, kwa nini Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani? Alafu namkutana huyo huyo Muislamu na Allah subhanahu wa ta'ala akaiambatanisha kuteremsha kwake Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, akaiweka ibada iliyokuwa kubwa, ibada iliyokuwa bora kabisa kwa yule ambaye anayejisogeza na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo inayoporomosha madhambi na kukusafisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni ibada gani? Ni ibada ya saumu. Isiwe siku yako ambayo utakayoswaumu ilingane na siku yako ambayo haukuswaumu. Unaonekana mama ni yule ule mkorofi, unaonekana mama ni yule ule mbea, bali unatakiwa kuonekana tofauti. Fala taj'al yauma saumika wa yauma fitrika sawaa, usifanye siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga ibada zako zinakuwa ni za wasiwasi. Bali katika mwezi wa Ramadhani unatakiwa kuonekana ukijikurubisha na ukijisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada tofauti. Na jambo lilokuwa lizuri katika kuanza siku yako ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani ni kupanga ratiba na orodha, kuandaa kama kila siku utakuwa unatoa sadaka ya 100, kila siku utakuwa unasoma Qur'ani kiasi fulani, unapanga na kuendelea. Kama kila siku utakuwa unamfuturisha mtu, unapanga ratiba, alafu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kuweza kuitimiza ratiba yako hiyo unapoanza mwezi wa nini, wa Ramadhani. Kila siku unapanga orodha na matendo ambayo utayafanya katika siku yako. Na alikuwa Bwana Mtume, rehma na amani za Allah zimfikie, kama kisa anavyotusimulia bibi yetu Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghairi, rawahu Muslim. Alikuwa Bwana Mtume, rehma na amani za Allah zimfikie, akijitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuliko miezi ya kawaida, kuliko siku zingine. Alikuwa akionekana mwingi wa ibada, jinsi siku zake zinapungua ndio kisa anazidisha juhudi ya kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda una matatizo ya watoto, watoto wamekuwa hawasikii, ni mwezi bora kwa ibada ya dua. Na ndio maana Allah tabarak wa taala alipozungumzia aya za saumu, chini yake akashindikiza na aya ya dua. Hii inaonyesha uzito na ibada ya mtu ambaye aliyeswaumu. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalamu akasema, Thalathu da'watin mustajabatin la shakka fihinna, dua za watu watatu wakiinua mikono wakamlilia Allah tabaraka wa taala, dua zao zinajibiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala, wala ndani yake hamna mashaka. Wasaimu hatta yuftir, na mtu ambaye aliyeshinda na swaumu mpaka atapofuturu. Haina maana mtu anafunga anatukanana, haina maana mtu anafunga anasengenya, hiyo sio swaumu. Man lam yada qawla zur, yule ambaye asiyeacha maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga. Wal amala bihi, na kuyatumia maneno ya uongo, anatafuta nguo za laidi, amafanya ndo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumpuuza, ni mwezi wa upuuzi, mwezi ambao unakutana ibada zake ni za wasiwasi. Waljahla, akiongea maneno machafu, maneno ya ngono, anamwandikia mpenzi wake, nimekumisi, nitakuona aje. Watu wanakutana wako na sali tarawih, unamkutana yeye, inakuwa ni mtihani. Asa katika wasia wangu mkubwa ni mtu kujitahidi kuchunga sala zake tano. Hakikisha sala zako mwanamama unazisali kwa wakati, kama kisa alivyosema Allah tabarak wa taala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini wanaisali kwa muda wake, hakika sala kwa waumini wanaisali kwa wakati wake. Na pia akazungumza Mtume alayhi salatu wassalam, salli salata fi waqtiha, sali sala kwa muda wake. Na pia akazungumza Ibn Mas'ud, Allah amridhie, inna lisalati waqtan ka waqti alhajj, hakika sala ina muda wake maalum kama jinsi hija ina muda wake maalum. Upande wa sala kwa kina mama ni mtihani kabisa. Unawakutana wakina mama wengi wana tabia, wanapomaliza kufuturu analala katika mkeka wake, adhana laisha inatoka, laisha hata sali. Labda amejua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuangalia mambo ya upuuzi. Ndio maana akazungumza Jabir akasema, idha sumta, utapokuwa umeswaumu basi macho yako ya saumu yasitazami haramu, usiyashindishi katika mambo ya upuuzi. Macho haya yawe ndani ya nini? Ndani ya ibada. Na vile vile walisanuka anil kadhibi wal haram, na vile vile ulimi wako uswaumu kuzungumza maneno ya nini? Ya haramu. Walyada adhal jar, utapokuwa umeswaumu acha kumuudhi rafiki yako, jirani yako, acha kumfanyia ndugu yako kile ambacho hupendi kutendewa wewe, bali onekana siku yako ambayo umeswaumu ukiwa tofauti kabisa, kila mtu akikutazama anasema kweli fulani saumu hii imeanza kumbadili na kumbadilisha. Na huku kama atakuwa yuko na makosa fulani aliyomkosea Allah tabarak wa taala, unamkutana katika nyakati za usiku ameamka, amejisogeza karibu na Allah, amesimama, anazungumza Mtume alayhi salatu wasalam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake, fi jawfi al-layli al-akhir, ni wakati wa mwisho wa usiku. Na mkutana mwanamama huyu ameamka, kuna mengi aliyomkosea Allah tabarak wa taala, labda ameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani amechafuka, akaelewa kuwa neema hii amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akamlilia Allah, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimetembea na waume za watu. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi nina mengi niliyokukosea kabla ya nini ya Ramadhani, nakiri kwako Ramadhani yangu hii itakuwa mfano mzuri, kama jinsi walivyokuwa maswahaba wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala baada Ramadhani kuondoka muda wa miezi misita, wanamlilia Allah wapokelee Ramadhani yao, na wakawa maswahaba kabla ya Ramadhani kwa muda wa miezi misita wanamuomba Allah tabaraka wa taala awakirimu kwa kuwafikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo katika dua zako zilizokuwa kubwa kabisa kuanzia hivi sasa na kuendelea, zidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukirimu neema kukufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huenda mimi au wewe ikawa katika watu ambao wameandikwa katika orodha watalazwa makaburini kabla ya mwezi wa Ramadhani, au wataanza kuufunga mwezi wa Ramadhani wasiumalizi. Kam min hayyin lan yauda alayhi Ramadhan, Ni wangapi ambao wako hai lakini Ramadhani haitorejea kwao? Katika hadithi Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, unapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani baraka zake zinaanza. Allah tabarak wa taala anawafunga mashaitani, anaifungua milango minane ya pepo, hatafunga mlango wote mpaka mwezi mzima utapokwisha. Allah subhanahu wa ta'ala anafunga milango ya moto yote, milango misaba, muda wa mwezi mzima, na kila siku katika usiku ananadi malaika, na wito huyu hakuna yule ambaye anayeusikia. Ya baghi alkhair, malaika kinadi, e mwenye kutaka khairi. Huyu ni mwezi wa kujisogeza karibu na Allah, mwezi wa kutibu nafsi zetu, mwezi wa kujikosoa, mwezi wa kubadilika. Jisogeze karibu na Allah. Allah ameshafungua kheri zake. Jaa shahru siyami bil barakati, umekuja mwezi wa saumu kwa baraka zake. Basi mkirimu mgeni huyo kwa ibada zilizokuwa nzuri nzuri kemkem. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, katika mwezi huyu wa Ramadhani hakikisha unasimama wakati wa usiku. Anazungumza Mtume alayhi salatu wassalam, afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl, rawahu Muslim. Sala bora kabisa baada ya sala za faradhi ni zile sala ambazo mtu anasimama nyakati za usiku, hasa hasa sala ya tarawih. Watu wengi tumekuwa wavivu kutekeleza ibada za sunna ndani ya mwezi wa nini? Ndani ya mwezi wa Ramadhani. Akazungumza Mtume alayhi salatu wassalam, wa man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu lailatin, atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhani katika sala ya tarawih nyuma ya imamu mwanzo hadi mwisho, anaandikiwa malipo ya kusimama mwezi mzima. Angalie ibada yako, labda umesali dakika 10, lakini Allah anakuandalia na kukulipa malipo yaliyokuwa makubwa, malipo ambayo unaandikiwa kuwa wewe umesimama usiku mzima. Kumbe Ramadhani yetu hii iwe sababu ya sisi kurejea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na malengo makubwa Allah kutuletea mwezi huyu wa Ramadhani, kwa kuwa tunakuwa tumekaa hovyo muda mrefu. Kuna watu wengine kusali kwao ilikuwa ni mtihani, unakutana sala zake ni za kuungaunga, au unamkuta kabisa hasali, inakuwa kusali kwake ni Ijumaa kwa Ijumaa, au Ramadhani kwa Ramadhani, au anapopata musba unamkuta anakuwa mswalihina mzuri, baada ya musba anarudia katika uchafu wake. Bila shaka ikiwa kama utakuwa labda na kitendo cha uzinifu au kitendo kibaya, inakuwa ni katika mwezi wa kujikosoa na kujibadilisha, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila usiku Allah anaziacha nafsi nyingi na uhuru kutokana na nini? Kutokana na moto. Ewe ambaye usiyekoma na madhambi ndani ya mwezi huyu wa Shaabani mpaka unaingia mwezi wa Ramadhani, unaonekana ukiwa vile vile unamkosea Allah tabaraka wa taala. Elewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Muislamu hatakiwi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali Muislamu anatakiwa kuonekana akiwa mwingi mwenye kujishusha na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka kile inapopungua siku yako ndani ya mwezi wa Ramadhani unazidisha juhudi, unajikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wasalam, namalizia kwa hadithi ya mwisho ambayo Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa. Mitihani ambayo mtu anaipata na maudhi ambayo mtu anakutana nayo, labda mme wake ni mkorofi, labda mzazi wake ni mkorofi, lakini akapokea mitihani hiyo akawa mwingi wa kusubiri na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda watoto wake wakawa ni mtihani, ukamkuta mzazi anaelewa kuwa dua ya mzazi haina pazia, akawa anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi ana pasenti kubwa katika kumuongoza mtoto wake, akalilia Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko miongoni mwa wale ambao wakiinua mikono yao na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Dua ya mzazi kwa mwanaye haina pazia, moja kwa moja nakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda watoto wamekuwa mtihani, labda mme wako amekuwa mtihani, amka usiku mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo ambalo linaloshindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kitu kitukufu kama mja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumwadisia shida zako, kilio chako kinakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku macho yako yanaonekana na poromosha machozi, inakuwa ni mwezi wa kujibiwa kwa dua. Dua zako zote unazo ziandae na kuziweka wakati wowote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa zinaitikiwa haraka na kujibiwa haraka na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa jirani yako unajitahidi kuishi naye kwa wema, lakini jirani yako anaonekana kila siku ukijaribu kumtendea wema, yeye anakurejeshea ubaya. Katika hali kama hiyo unatakiwa kuwa na subra na kuzidisha kumtendea aliyokuwa mema. Mtume akasema mtu hakutani na yote hayo, biashara yake inaomba, kadhalika watoto wanakuwa ni mtihani, misukosuko ya maisha, labda maradhi. Yote hayo yanavutwa na nini? Yanavutwa na sala. Sala inakuja kuyavuta, na saumu inavuta hayo, na sadaka inavuta hayo. Jitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwa mwingi wa kutoa sadaka zako kiasi ambacho utachokuwa umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Napendelea kuishia hapa nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo tuliyoyasikia, na pia nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu neema ya kutufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah, tunakuomba tusamee makosa yetu sisi pamoja na wazazi wetu. Allah, tunakuomba ikiwa wazazi wetu watakuwa kingaliki hai, Allah wajawadie mwisho uliokuwa mwema, na ikiwa miongoni mwetu kuna wazazi wao tayari walishatangulia mbele za haki, Allah tunakuomba uweze kuwasamehe huko ambapo walipo. Allah warehemu mauti wote wa Kiislamu. Allah tunakuomba utufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani tukiwa wenye afya na nguvu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.